Ya, sisi siku zote tunasema kwamba Simba mpira kama baskeli, ukijua umejua tu. Sehemu yote unaweza ukacheza, ukiandaa timu yako vizuri, mimi nafikiri kwamba unaweza kwenda perform katika maeneo yote. Lakini kikubwa lazima tuseme kumpa man of the match Diarra alifanya makosa. Man of the match mimi nafikiri alikuwa mwamuzi, ilikuwa jambo linatosha kabisa.
Ah, bwana.
Yes, man of the match mwamuzi, jambo ambalo linatosha.
Mimi nataka nijue makosa mwamuzi leo.
Wewe huwezi kujua kwa sababu fani yako ni wanahabari. Sisi fani yetu ni taaluma kwenda kutafsiri sheria 17. Mwamuzi kashindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Sasa kwenye tukio lipi?
Tunakubali, tunarejea Dar es Salaam, tunajipanga, lakini yote kwa yote tunawapongeza sana wana Simba Zanzibar, wamepokea timu, wamefanya kadri ambavyo inavyostahili kufanywa. Tunawapongeza, kuna namna ambavyo wamepambana. Otherwise kuna muda mwingine kuna haki na kuna batili. Batili leo imepata suluhu.
Mimi nataka nijue matukio hayo ya batili hayo.
Mimi nasema kila mmoja na taaluma yake. Wewe taaluma yako ni mwanahabari. Kuna wanataaluma kutafsiri sheria 17. Wanataaluma wanasema mwamuzi ameshindwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira nini wa miguu. Imefika mahara kama ulikuwa makini, linesman na referee wanashindana. Linesman anasema offside, referee anasema kafanyaje? Kashika. Maana yake hata wenyewe wameshindwa kufanyaje? Kukubaliana. Otherwise tumekubali Guantanamo, tumeiona man of the match. Mimi kwangu referee sio Diarra.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwamuzi angekuwa fair leo mngekuwa mnaondoka kifua mbele?
Yes, yes, yes. Tulistahili kupata matokeo mazuri leo, tulistahili kupata point 3, lakini mimi naamini, niliwahi kusema kuna ligi mbili katika ligi ya NBC. Kuna ligi ya timu 15 alafu kuna ligi ya Yanga. Mimi nafikiri yako mazingira ya makusudi kwamba Yanga haitajiki kufungwa kwenye ligi ya NBC kwa namna moja au nyingine. Hii football. Akiwa na haki ya kushinda ashinde, akiwa na haki ya kufungwa afungwe. Leo umeona hata wana Yanga wamenyongea, wa kweli wanazungumza kabisa kwamba mwamuzi hakufanya kitu ambacho sio nini, si sahihi. Wamezungumza wana Yanga wengi tu.
Kama nani?
Nafikiri mmeona wamezungumza.
Wenye Yanga yao kina Hersi.
Rejea kwenye interview yako.
Wenye Yanga yao kina Hersi.
Hersi ni kiongozi, lakini wana Yanga wapo. Yanga ilikuwepo kabla Hersi. Hersi ni kiongozi.
Kwani wanasemaje wana Yanga?
Wanasema kwamba Simba amenyimwa goli, clear goal. Kila mmoja ameona. Lakini nawaambia, aluto control mapambano anafanyaje?
Man of the match Djigui Diarra.
Wewe kwako Diarra, sio? Mimi kwangu Nasoro.
Nani mwenye miguu?
Mwenye nchu sijui mwenye nchuma sijui haja.
Kisugu, sasa kwa makosa ambayo wanafanya marefari, nini kifanyike sasa ili kuweza kukomboa mpira?
Ya kwanza mimi niseme ni umekuwa mwimbo wa muda mrefu katika Tanzania. Na binafsi kuna muda mwingine sika na kwamba labda tunaota, tunazungumza kitu cha asili ambalo sisi tunakijua. Binafsi rejeeni katika interview zangu zote, nilipongeza kamati ya waamuzi kwa sababu wao kuna vigezo ambavyo wametumia kumteua nani? Mwamuzi. Lakini kwa mujibu wa taratibu, unapokwenda katika mechi kama hii kubwa, man of the match, na ni mechi kubwa kama hii, si umeelewa vizuri? Maana yake lazima mteue mwamuzi ambao ana quality ya kwenda kuchezesha nini? Dabi. Moja, vigezo vikubwa, lazima umteue mwamuzi wa nini? Mwenye beji ya FIFA, ambaye hata FIFA wanaamini na wanaimani naye kwamba huyu ana uwezo kutafsiri sheria nini? 17. Waamuzi wa FIFA tunao wenye beji ya FIFA. Imekuwaje?
Lakini hao wa FIFA hao mnawasemea, si ndio mnawalalamikia kila siku kina Arajiga kwamba wanaharibu.
Yes, inawezekana ikawa hivyo. Na ndio maana tukizungumza vitu vingine tuonekana sisi tunazungumza. Yako makubaliano ambayo watu walikubaliana dabi atoke waamuzi kutoka wapi? Nje. Lakini kuna wenzetu wanalazimisha wenye mpira.
Na nyinyi ndio brand yako.
Unajua, ngoja nikwambie, wenye mpira wao wanafanyaje? Wanalazimisha. Lakini moja kulazimisha kwamba Yanga asifungwe kwenye nchi. Malezi, huruma sio nini?
Malezi.
Sio malezi. Haya, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete aliwaambia Dar es Salaam Young Africans kwenye mkutano, mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja, na mnashinda tu ndani, nje mnashindwa kufanya nini vizuri. Haya maneno alizungumzwa mapema, yule mheshimiwa hakuwa anaota
Kisugu ndio iwe mara sita zote zile.
za kufanyaje.
Ujanja ujanja mara sita zote zile.
Hiyo ndio akili ambayo nyinyi waandishi mliokuwa nayo. Yanga anafungwa mara 5 mfululizo, shai kuhoji hiyo? Toka 2004 mechi ya mwisho yule Pechu Kongo anapata goli, si ndio? Shabani Kisiga anasawazisha. Upo wakati wote tayari ushaanza au bado? Baada ya Shabani Kisiga anasawazisha kama tayari niambie, goli la pili Simba alifunga nani? Nikupe ofa 20,000.
Kwa Kisugu mbio za ubingwa.
Ngoja ngoja kabla mbio za ubingwa, huyu atuambie kama alikuwepo. Nyinyi waandishi ndio mnafika mahala mnawalazimisha Yanga waonekane kwamba wakosei.
Kwa mbio za ubingwa zikoje?
Kwa sababu mwamuzi anakwenda kuboronga, wao wanasema si mmefungwa mara 6.
Sasa Kisugu, waamuzi ndio hao mbio za ubingwa ina maana zikoje?
Bado marathon.
Ndio hao hao.
Tunaendelea sisi kupambana, otherwise tutarudi tutajipanga inshallah. Mimi na imani kwamba mwisho wa siku mambo yatakwenda.